Nchi yetu, mabadiliko ndo sasa. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Tunaungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu.
Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Asante, asante. ACT Wazalendo.
Wazalendo!
Zanzibar kwanza, leo na kesho.
Shusha tanga.
Shusha tanga.
Safari
Inaendelea.
Safari Safari.
Inaendelea. Inaendelea.
Asante sana. Ndugu Bimani, katibu wetu wa siku ndugu yetu Ngusa, ndugu yetu Mansur Mwamba, ukiingia mbele na nyuma katikati, mshauri wetu Mama Ngome, Mheshimiwa Pambo hapo yuko Pambo, huko kuna mwenyekiti wetu, na pale tunaye Robert ambaye ndio mwenye chama yuko hapa, na tunaye ndugu Hamadi pale. Kwa hivyo meza kuu hapa naitambua na heshimu sana, na viongozi sote tuliokuja kutoka katika mikoa yote saba ya Zanzibar. Assalamu alaikum. Hatujambo, tumefurahi, tumefurahi. Kwanza kabisa naomba fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo kufika hapa. Kwa uwezo wake ametujalia kufika hapa. Sote tuko katika hali ya furaha, tunaandaa mkutano wetu wa tarehe 26, au sio? Tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah, fursa hii kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kumsalia Mtume Muhammad, naomba fursa hii adhimu kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi kuwashukuruni nyote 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 kwa kuweza kuacha kazi zote muhimu siku ya leo mkaja hapa kwa wingi kama hivi. Hii ni nguvu yetu, huu ni umoja wetu. Nasema asanteni sana sana sana, nashukuru sana. Mmeitwa mkaitika, na huo ndio muungwana. Asanteni sana. Mengi yamesemwa tena mazuri sana. Mimi sina maneno. Mimi kazi yangu hapa ni kukazia misumari jahazi, safari iendelee. Safari iendelee. Jamani, miaka 7 ni mingi sana. Uhai wa siasa ni mikutano, uhai wa chama ni mikutano. Unapomnyima mwanasiasa mkutano, chama kikasusia mkutano, umedhamiria kuua siasa katika nchi. Unavunja katiba ya nchi kwa makusudi, unavunja sheria za nchi kwa makusudi, kwa sababu hakuna mtu wa kukwambia au kukuondoshea hilo balaa ulilonalo, maana huo ni ugonjwa. Huo ndio ugonjwa. Hakuna ugonjwa hatari duniani kama ugonjwa Huu ni ugonjwa. Katika jumla ya ugonjwa wa maradhi ya akili, soma soma kidogo mambo haya ya ugonjwa. Sababu moja ya ugonjwa wa akili ni uoga. Mtu akishakuwa mwoga tayari huyo ana matatizo ya akili. Na muombe Mwenyezi Mungu sote sisi wana ACT atuepushe na maradhi ya uoga, kwa sababu maradhi ya uoga ni maradhi makubwa sana, maradhi ya akili. Uoga umetawala, baada ya uoga kuwatawala sasa hakuna njia isipokuwa nini? Si maskhara. ACT tunatisha tisha. Kwa hivyo uoga umewapata bwana, tufanyie sasa kama alivyosema hapa ndugu Yusuf kwamba Zanzibar 2015 hawakushinda labda viti vitatu, na bara nako wamekosa. Uoga umewapata mkubwa kama ule. Tufanyeje? Tuzuieni mikutano ya hadhara ili kuwapunguza nguvu hawa na kuvishambulia na kuvifisidi vyama vya siasa. Kwa ujudi wa Mwenyezi Mungu hakukufisidika, vyama vipo na chama cha ACT chama imara, kina misingi imara. Huwezi kabisa kuvunja nyumba yenye msingi madhubuti kirahisi. ACT ni chama imara, kina misingi madhubuti, na nataka niwaambieni, Maalim Seif alituweka hapa, maanake kila mzee anajitahidi kuweka familia yake katika mazingira mazuri. Hata paka akiona paka shume limenyemelea au hamisha wanawe haraka, akaenda akafika sehemu nyingine. Kwa hiyo bwana, tuko pahala salama ambapo tumewekwa na kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Hatuna haja ya kupaparika, tuifanye kazi. Sote sisi ni viongozi humu ndani. Maalim Seif katuachia kazi ya kufanya, kazi kubwa Maalim alituachia hapa ni kuipatia mamlaka kamili Zanzibar. Mikutano mingi kahudhuria na sisi tumehudhuria, na sisi wafuasi wake tumekinai kwamba Maalim Seif katuweka katika mstari kuikomboa Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar ipate mamlaka yake kamili. Sasa wanaoyumba yumba achaneni nao, sisi hatuyumbi. Safu ya uongozi hapa iko madhubuti kabisa na imejizatiti kutimiza malengo ambayo tumekusudia, wala msishughulishwe. Mazrui kapoteza pesa nyingi, mimi napoteza pesa. Watu wamepoteza roho, watu wamepoteza roho, watu wamemwaga damu zao, watu wameacha mayatima. Huyu yatima kapoteza baba, au sio? Kizuri kapoteza mume. Mie nini nimepoteza? Na nasema wazi kabisa, niko tayari kupoteza kila kitu mpaka uhai wangu kwa ajili ya Wazanzibari. Kwanza kuliko binafsi yangu na familia yangu, Wazanzibari kwanza. Mimi ni mwanafunzi wa Maalim Seif, kanifunza nimefunzika. Maalim Seif hakuwa na muda na familia yake. Maalim Seif kufariki Hana nyumba ya kulipua. Maalim Seif kafa hana kitu. Muda wote Maalim Seif alipoteza kwa ajili ya Wazanzibari. Je, sisi Wazanzibari tunamlipa nini Maalim Seif? Je, tumlipe unafiki? Kwa hivyo tumeachiwa kazi, hatujaitekeleza, hatujaimaliza. Katuachia wewe na mimi. Sisi viongozi tuna dhima kubwa sana. Tutamjibu nini Maalim Seif siku ya Kiyama? Siku ya Kiyama sote tutakutanishwa, au sio? Atatuambia nilikuachieni kazi kule, baada ya kuachieni kazi mkawacha, mkashika na nazi, mkashika na mapembe, mkashika na za mkono wa tembo, mmesahau malengo niliyokuachieni. Nini tutamjibu sisi? Lakini tukitimiza malengo yake aliotuachia, tukifika kifua mbele basi tutakumbatiana basi tuambia hapo, Maalim, yale ambayo kwamba uliyataka tuliyatimiza. Leo Zanzibar iko huru, Zanzibar ina mamlaka kamili, Wazanzibari wako katika raha na furaha. Hayo ndio tunayotaka, hakuna jingine. Hakuna anayetaka hapa uwaziri, makamu wa kwanza, makamu wa pili, urais. Yale ni matokeo tu. Tunachokitaka ni Wazanzibari wote waishi katika maisha ya raha na furaha dunia kama wenzao wote wanavyoishi duniani. Hatufurahi kuona Wazanzibari wako pale, chakula hamna, mapembe ghali, picha hakuna. Si wa kufika hapa sisi leo. Zanzibar ina kila sifa, ina kila nyenzo ambayo Mwenyezi Mungu katupa sisi hapa ya kuwa nchi ya kutambulikana dunia nzima. Na Maalim Seif alitambua hilo, na ndio maana akalisimamia kwamba sisi tuhakikishe kwamba Zanzibar tunaikomboa, Zanzibar iwe huru, Wazanzibari waamue wanalotaka. Haiwezekani, haikubaliki kwa Mzanzibari analolichagua, analolitaka hapewi. Hiyo ni dhuluma kubwa sana. Ikiwa Zanzibari kwa miaka mitano, miungo mitano, wanamchagua Maalim Seif Sharif Hamad awe rais wao, hakupewa nafasi hiyo. Je, sisi hali yetu turidhika nayo? Au tucheke kwa sababu sasa propaganda hii? Hakuna kucheka hapa, mdundo mwendo hapa, mwendo mdundo hapa, au sio? Mpaka 2025 hakuna kuchekacheka, hakuna kucheza cheza. Hiyo nyimbo inaitwa Wazanzibari Amkeni, hiyo nasema Wazanzibari amkeni kweli, tuamke. Hapa tumeamua jamani, baada ya kufungwa kwa miaka 7 mkutano hakuna, fikra kwamba tumeshakufa, hatupo tena, na watu washasahau tena. Hata mikutano ikiitwa watu hawatakwenda. Natoa wito kwa Wazanzibari sote tuoneshe ulimwengu kama Wazanzibari wanataka nchi yao. Ulimwengu unasubiri kujua Wazanzibari kweli wana nia kutaka nchi yao. Tarehe 26 mwezi wa pili 2025, mkutano wa mwanzo ulimwengu, sote tukawasilishe ulimwengu mzima kwamba Wazanzibari wamechoka, wamechoka, wanataka nchi yao.
Lazima tuondoshe uoga. Uoga tuachie CCM peke yao, maana maroho kubwa. Kwa hivyo jamani, tuje uoga, tukafanyeni kazi ya kuandaa mkutano huu. Kila Mzanzibari ana jukumu la kufanikisha mkutano wa tarehe 26. Kila Mzanzibari, mikoa yote, majimbo yote, sote pamoja tuanze tangu kwenye matawi chini, twende katika majimbo, twende katika mikoa, tuhakikishe kwamba kila Mzanzibari anapata taarifa ya mkutano wa tarehe 26. Hata kama si ACT, Mzanzibari, mwambie mbio zako Nungwi, mambo yote Nungwi, maneno yote Nungwi. Sasa leo mna kaida hii nyumbani. Kwa hivyo jamani, mimi nasema kwamba kazi tunayo kubwa sana na lazima tuifanye. Hakuna kutufanyia kazi hii, tufanye sisi wenyewe. Zimebakia siku 21. Siku ngapi? Siku 20. Hiyo 20 ina maana yake. Mpo jamani? 20 ina maana yake. Kwa hivyo siku 20 zinabakia, tuhakikishe kwamba tunatengeneza mepu yetu ya kwenda wapi? Nungwi. Sisi viongozi wenu tumejitayarisha, na nakwambieni, Nyungu moto wa kwanza, au sio? Nyungu moto wa kwanza, mkutano wa kwanza ndio peke yake utakaoishi itaiamsha Tanzania nzima. Kwa hivyo naomba sana mkutano wa Nungwi uwe wa aina yake. Nungwi tuijaze, ifufurike, kila mtu ajue Nungwi leo kweli imeingia. Maana Nungwi pale uwanja ule unajaa bahari, au sio? Siku hizi maji yakijaa mpaka juu. Hapana, uwanja huu ujae watu, ujae watu wenye ardhi, wenye matumaini, wanaojitambua kwamba wao katika nchi yao bado hawajakomboka. Lazima Zanzibar ikomboke yote. Niye mtasema chama cha ACT ndio chama chetu, na lazima tuendelee kukidhibiti. KC kiongozi wetu, yote tunataka sisi haya, yeye anataka mara zaidi. Nataka kuona Zanzibar ina mamlaka yake, hata kuona Wazanzibari wana furaha na raha, hata kuona sisi ni ndugu, ndio wa damu miaka mingi, lakini huwezi kuwa ndugu wa damu ukamdhulumu ndugu yako, huwezi kuwa ndugu wa damu ukamuua ndugu yako, huwezi kuwa ndugu wa damu, haiwezekani. Udugu ni kufaana, sio kuuana. Lakini anatambua na tutafanya kazi naye bega kwa bega, mtamsikia siku hiyo akifika. Mimi nitasema nitakaosema, nyie mtanijibu ACT Wazalendo, sawa? Chama imara, chama imara, viongozi makini, viongozi makini, vijana shupavu, vijana shupavu, wanawake jasiri, wanawake jasiri, wazee mahiri, Saga yote ile iliyopita katika nchi hii, bado viongozi wa ACT tumesimama imara tukiwa na umoja na ushirikiano na mapenzi. Hongereni sana, hongereni sana. Si jambo rahisi. Wenyewe tulikuwa nao hao wameponyoka, kipewa kinafasi tumuone, tumuone. Wako wengine sura zao mnaziona sasa hivi jamani, wako wapi? Njia imewashinda. Sisi naamini kwamba tumekubaliana kwamba hii ndio njia sahihi ya kutukomboa nchi yetu na Zanzibar ni yetu. Kwa nini tuiwache ipotee? Kwa hivyo nakuombeni sana tushikamane na mwongozo ambao kiongozi wetu Maalim Seif Hamad ametuachia. Mimi nahakikishieni sirejei nyuma hata inchi moja, na nawaamini nyote kwamba mna msimamo kama nilionao mimi, na ndio maana nafanya kazi na nyinyi. Yule anayekengeuka siwezi kufanya kazi naye, kwa sababu hapa tunacheza na roho za watu. Hatuwezi kuendelea kila miaka mitano watu kupigwa, kuteswa, kuadhibiwa, kufungwa na kuuliwa. Hatuko tayari kuona mambo haya yanaendelea. Ni lazima mambo haya yakome, na sisi tuna jukumu ya kuyakomesha haya. Kama hapo watu walikuwa na mawazo kama atoka mtu kutoka nje aje akomeshe haya ya buni, hakuna mtu huyo, ni sisi wenyewe. Tuwache imani potofu kama kuna mtu kutoka nje aje kutusaidia sisi, hakuna. Sisi wenyewe ndio hii inaitwa struggle. Lazima tuhakikishe kwamba malengo yetu yanafikiwa, Zanzibar inakuwa huru kwa umoja wetu na uongozi wetu sote sisi viongozi hapa. Tukiwa na uongozi imara, basi naam, hakuna ambaye kwamba atatuweza. Na nakwambia mcheza mpira akiwa katika uwanja hajui kama yeye ni bingwa au si bingwa, kila mmoja ajiona yeye ndio yeye basi. Watazamaji ndio wanaona fulani bwana. Kwa hivyo bwana, dunia nzima watuambia hapana bwana, ACT ina malengo, ACT mko katika mstari, kazi yenu kuendelea tena kufanya shughuli zenu. Kwa hiyo jamani, sisi wenyewe hatujielewi, lakini tuna nguvu kubwa na tunatisha, na ndio maana kila kitu marufuku, hichi marufuku, hichi marufuku, hichi marufuku, hichi marufuku, hichi marufuku. Hatuwezi kuwa na serikali ya marufuku. Serikali ya ACT ni serikali ya kuachia watu wafanye huru shughuli zenu huru, hakuna usifanye hichi, usiiname, usiinuke, hakuna. Ni serikali kwamba itakuwa serikali ya ACT, kila kitu huru. Kwa nini tufungane fungane kamba kwa kila kitu? Hamna. Yako mambo ambayo kama Mwenyezi Mungu katuzuia tusifanye, au sio? Hatufanyi hayo. Lakini mambo ya msingi ya kumnemesha Mzanzibari, mambo ya msingi ya kuleta haki kwa Wazanzibari, mambo ya msingi ya kuleta neema katika Wazanzibari wote. Na nawaambia sisi tuna jukumu kubwa sana, si kwa ACT tu, kwa Wazanzibari wote. Sisi hatuwezi kubagua mtu. Sasa hivi ajira kwa ubaguzi, vyeo kwa ubaguzi, haki kwa ubaguzi. Hatuwezi kuendelea na hali hii. Sisi hatuna hivyo. Si Kuna serikali hata uwe CCM watoja damu yako rangi gani, madam una haki yako utapewa. Na wewe ACT zambarau inakutoja, si haki yako, hatukupi. Tunataka tuwaoneshe mfano uongozi, vipi kuongoza, how to lead. Kwa hivyo jamani, tuna jukumu hilo ambalo tumeachiwa na babu zetu na tumelikubali na tunalisimamia kwa vyovyote iwavyo. Lakini Zanzibar iwe ni Zanzibar inayotaka vile, Wazanzibari wanayowataka ndio yafanywe, wasiotaka wasifanyiwe. Wazanzibari wanayowapenda ndio wawe nayo, wasiowapenda wasiletewe.